Nilipokuwa Afrika, Wamarekani wakienda kutembelea kule, naona wanatembea kama wanadunda dunda hivi. Nilikuwa nafikiri kwamba ni fashion, ni mwendo nini, lakini nimeelewa ni kazi. Unatumika masaa 12 umesimama, mishipa ya mwili inafanya nini? Inanyooka, ifanye tena movement. Kwa hata kutembea kwako unaweza kukokota nini? Unaweza kukokota mguu. Angalia watu wengi sana wanatembea, ukitembea around na mtu anatembea tembea ameshaanza kukokota mguu. Uone wazee wengi tu wa Marekani hapo, ukiona uone wanavyotembea, sababu wametumika kazi zilizo nguvu sana. Ndugu yangu, mchango unawezekana kwa Wabembe wote kufanya tena bila tatizo. Tuaminie wanaotuongoza, pia wanaotuongoza walete mfumo ulio sahihi. Vitu viwili tu kwenye pesa: kuweni na umakini pesa zinapoingia, paneni habari sahihi mnavyotumikisha pesa, mnajenga uaminifu. Tumeingiza 10,000, tumenunua kitu fulani kwa 2,000, tunabaki na 8,000. Kila mtu anajua tuna 8,000. Huyo mtu ukimwomba tena pesa anajua tunachanga kwa zile 8,000, tunakuwa na hizi kadhaa zinafanya mradi fulani. Kwa hiyo Wabembe tuna uwezo, hiki narudilia tena, tuna uwezo Marekani wa kuchukua biashara yote ambayo inatoka nje ya Marekani kuja hapa, tukiwezekana kuwa na umoja. Kama nilivyosema hapo Kentucky tunafanya hizo hesabu za rambirambi, tuchukue watu 15,000, masingo 10,000 ambao wameoa au familia 5,000, tumeshakuwa na 400,000 kwa mwezi. Huo ni mwezi tu. Ukifanya miezi 12 utaona ni pesa nyingi, milioni ya pesa. Kwa hiyo milioni wekeni kwenye biashara, mtakutana kwamba duka kubwa za uuzaji wa vitu au wa chakula cha Afrika Marekani ni za Wabembe. Na inawezekana mnafanya store Bowling Green, mnafanya store Owensboro, mnafanya store Lexington, mnafanya store Louisville, mnafanya hata store kwenye state zingine. Mnakuwa watu ambao wanaleta state zingine kuja kuwauzia vitu. Mnajenga mfumo wa biashara. Ndio mfumo ambao wenzetu wamejenga. Mkiangalia wa India, mkiangalia wa Somalia, mkiangalia wamejenga mfumo wa biashara, sababu wanajua kwamba kwenye biashara ndo kuna pesa, sio kwamba kwenye cheki umepokea. Hapana, kile ambacho unazalisha, biashara gani unafanya, ndio inaleta pesa. Maana hiyo pesa ikizaa kwenye mfumo wa biashara, hiyo pesa tena tunaweza tukafanya nini? Tuna invest. Tunajenga majumba, ni pesa pia. Nyumba zimejaa, tumefanya nini? Ah, tufungue mradi mwingine fulani kwetu, tuanze kujenga kwetu.
Haiza hata hapa Wabembe pia wana uwezo wa kununua hata apartments, wana uwezo.
Yes. Kwa hiyo ni kabila lina lengo gani? Ndio swali yangu, na ndio maana nimekuambia tunapoongelea kabila tuangalie tuna lengo gani. Lakini sisi Wabembe hatuna lengo, sababu hakuna ile historia kama nilivyokuambia. Wazee tumekuja tu tumekuwa Marekani, vijana tumekuja tu tumekuwa Marekani, tunapitisha wakati wetu wote, oh, nina enjoy, oh, nimeenda huku, nimefanya nani overtime, oh, nimetoka Bowling Green, nimechoma gari langu gesi hapa, naenda New York, nimechukua picha 15, nimetumia walio Afrika, niko Ulaya.
Lakini wengine wanasema ya kwamba jamii ina hayo maono, lakini wanaangushwa, haiza wanasitishwa na kuvunjwa moyo na ninyi viongozi. Wewe kama vile kiongozi, una neno gani ambalo unaweza ukauambia uongozi wako wa juu ambao upo juu yako wewe?
Tuna challenge kubwa Marekani. Challenge ya kwanza ni kwamba tuna vitu ambavyo tunaita vitu lakini havipo. Hii inachukulia kwa jamii yetu kwanza, na nitafikia na gusa hadi kwenye nchi pia. Kwenye jamii yetu tuna ile mnaita Emmaus. Walikuwa na lengo nzuri la kuiunda, ni vizuri sana, maana wameingia kwenye mfumo wa nani wa Marekani. Tuna kitu kwa njia ya federal, tuna kitu kwa njia ya state, tuna kitu kwa njia ya siri. Na tuna Emmaus kule kama kwa kwetu nani Bowling Green, hapa kwetu Kentucky tuna Emo Kentucky, Bowling Green tuna Emo Bowling Green. Ni mfumo mzuri, lakini hao wanafanyia hawa nini? Ndio swali. Emmaus inafanyia
Inamtapikia state kitu gani?
State inamtapikia city kitu gani? City inabeba kitu gani kwa state? State inabeba kitu gani kwa federal? Ndio mfumo. Sasa nilivyoona kwamba tunafanya vitu tusivyoelewa, unakutana tuna Emmaus. Emmaus lengo kubwa lingekuwa ni kufanya diplomasia ya Wabondo, namna gani tuingie kwenye mfumo wa Marekani. Nikisema kwenye mfumo, nasema siasa, nasema biashara, nasema elimu, nasema maendeleo. Wanaambia ndugu zangu, we, huku tumepata connection ya hiki kutoka federal. Yaani kuna watu wanakaa hawalali, wanajifunza namna gani Mbembe atapata connection White House. Namna gani Mbembe atapata connection kwenye nani yetu, kwenye embassy yetu. Namna gani sisi, kwa nini tusitumike nani mfumo wa kisiasa ili sisi pia tuwe na embassy ambayo nani, ambassador ambayo ni Mbembe hapa Marekani. Tumeshakuwa wengi. Kwa hiyo hizo nguvu tunazo pia. Lakini je, tunajenga mfumo? Hatujengi mfumo. Tunagombania masuala kibinafsi. Nataka niwe hapa mkubwa Emmaus, labda kukija kitu fulani kwa ajili ya Wabembe au connection fulani mimi niipate, nionekane mimi nafanya. No sense. Lakini hao wangekuwa wanatumika, hii tunaita politics, au wangekuwa wanatumika politics. Ndugu zangu we, tumepata hii connection, tumefanya hiki, hiki, hiki kwa ngazi huku. Nyinyi sasa mastate mnatoa wapi? Nyinyi state mtupe watu. Unaona? State wanawapa watu. Maana state ndo wana watu.
Ndio.
State nao wanasema, "Hey, state ye, tumepata hii kutoka federal, nyinyi city mtupe uwezo na watu wa kufanya kile kitu." Maana state nao wana watu. Macity ndo wana watu. Wanakuja kwenye MO city, bwana, wewe Bowling Green, tumesikia huku wameshaona federal, tumesikia Kentucky kutakuwa mradi fulani mwakani. Ni mfano. Na huu mradi jamii inaweza kupata huu mradi. Nyinyi state mnaonaje? Tutatumika na nyinyi state hapo. State ya Bowling Green, tunajua kwa hapo Bowling Green kutakuwa mradi fulani na tunataka nyinyi mtutafutie watu. Unaona hiyo collaboration, mnaunda kitu kilicho na nguvu. Sasa sisi tunaunda vitu tu kwa majina. Ili nikikuuliza swali, Emmaus ishafanyia state nini kama mradi? Utaniambia hakuna. State imeshafanyia city nini kama mradi? Utaniambia hakuna. Tuna ile tu miradi ya kwamba mtu amekufa, kongoeni pesa mtume kwenye state, tunaenda angalia state nyingine. Ni sawa, lakini je, kuna maendeleo hapo?
Ndio.
Hakuna maendeleo. Kwa hiyo tuchukue mfumo wa kutumika kazi pia na malengo. Kama hiyo ulisema hapa, ni swali nzuri sana la kuchangiza pesa. Hata hapa kwenye kamati yetu naambiaga, jamani, mimi tutumike kazi ya kisasa. Sitaki ile mambo eti Wakongowaji hawakuwa wanafika kwenye mradi kwetu, maana tu, kila mtu hapa anatumia mfumo wa benki. Hakuna ambaye hatumii mfumo wa benki.
Ndio.
Kila mtu ukipata kazi Marekani, cha kwanza unafungua bank account. Kwa hiyo ni swala ndogo sana kama jamii, tukitaka tuendelee, tujue pia kupana kwa ajili ya jamii. Wenzetu wa Ethiopia, nikikwambia diaspora ya Ethiopia inachangia pasenti 20 kwa bajeti yao ya nchi yao. Yaani watu walio nje wanachangia pasenti 20, ni pesa nyingi sana.
Ndio.
Ukiona. Kwa hiyo hata sisi Wabembe tuna uwezo. Sio kwamba tuchangia hata kwa bajeti yetu ya Kongo, lakini tuna uwezo wa kuwa na bajeti yetu kama diaspora ya Wabembe ambayo inaweza kusaidia ndugu zetu walio Afrika.
Ndio.
Nimeona tulipoanza kuja Ulaya, vijana wetu sana wameenda kusoma. Kuanzia mwaka wa 2016 ambapo watu walikuja sana hapa Marekani. Tuliona wanafunzi wengi sana wanatoka kwetu Fizi, makambini, wanakuja kusoma Bukavu, wanaenda Lubumbashi, wanaenda Goma, sababu wana support kutoka wapi? Ulaya. Kwa hiyo sasa tukitumika vitu kama jamii, huo ni mfumo wa Wabembe, tujiendeleze. Bwana, wewe unafanyaga biashara, ni mfano. Tunajua mtoto wetu fulani Bowling Green au Lexington au nani anatumika biashara. Tumsupport kwenye biashara, isiwe tu ni store ya kutuuzia sisi, tufanye store ya kuchukua soko nzima. Inawezekana. Na hii ndio challenge ambayo tunatakiwa tufanye nini? Tuzingatie wale walio kwenye Emmaus, namna gani hapa Marekani tutakuwa na nguvu hata kwenye serikali wanapotaka kufanya kitu, wanafanya nini? Wanachunguliza na sisi, wanatuconsulte. Maana tuna nguvu. Lakini
Lakini kuna muda wengine wanasema kwamba uongozi mnakuwa mnaingiliana sana kwenye madaraka, mnakuwa mnaingiliana, yaani mtu wa state anakuja kumwingilia mtu wa siri kwenye nyanja yake za kwenye mamlaka yake, mtu wa siri anapendelea kumwingilia mtu wa state, wa Emmaus anapendelea kuja kufanya ya kwamba mnakuwa mnaingiliana hapo. Kuna baadhi ya habari zinasema hivyo, mnakuwa mnashindwa ku
Katika kila kazi kuingiliana ni kama mjui job description yenu. Na ni hili na ni tatizo kubwa tunalo. Kila kazi, hata ukichaguliwa kuwa rais, kuna mtu atakuja kufundisha urais unatumikaje. Hata ukichaguliwa kuwa nani? Rais. Kuna mtu atakuja na kuweka chini kwa rais, lakini anakuweka chini urais ni hivi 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 hivi, protocol zinafanyika hivi, zinafanyika hivi, zinafanyika hivi. Kwa hiyo sisi tunachaguliwa tu, kesho umeshakuwa mwandishi wa Bondo Bowling Green, hakuna mtu amekuja kufundisha uandishi wanafanyaje. Kitu kingine tunachagua tu kulingana ni uchaguzi tu. Je, yule mtu ambaye tumechagua ana ile profile ya kuwa kiongozi wetu? Je, maono yake sisi kama jamii tumekubaliana nayo? Je, tulipomchagua amekuja na mpango gani wa kazi? Maana mtanisema mimi au mtaangalia utumikaji wangu wa kazi kulingana na mpango wangu wa kazi. Kwa umesema utafanya hiki hiki hiki. Kuna mtu hapa sijui majuzi juzi alikuwa ananiambia kwamba kuna mmoja hapa hapa kwetu Bowling Green, kwamba kuna mmoja ambaye alisemaga mkinichagua mimi sijui kama kununua truck kama kufanya nini. Ah, sio kununua truck. Alikuwa sema tutawafanyia nini, kama kuwajengea nini. Sasa wewe vitu ambavyo hata serikali haiwezi kuifanya, wewe unakuja kuambia watu utaifanyia. Sasa hizo unaona hizo akili.
Yes, ni maneno kwenye kampeni.
Ya, na jamii yetu tunaaminishwa vitu, ndio maana nimesema tunaaminishwa vitu. Tutumie hekima, tutumie akili jamani. Kuna mtu anaweza kuja anasema sema sana. Na umesha kama unaona kwenye nani, kwenye social media zetu, kwenye nani WhatsApp wa sasa. Kuna mtu anapanda hapa ameshatuma sauti, anapanda hapa ameshatuma sauti. Jamii anaona kwamba huyu ndo anajua. So nimetuma habari nini, huyu anajua kabisa. Mnichague, mnichague, tunamchagua lakini hajui kitu. Maana amekota habari ametuma, mimi naona kwamba anajua. Tunapochagua, tuchague viongozi walio na maono kwanza. Pili, tuwasapoti viongozi wetu tuliowachagua. Maana hata mkinichagua na maono mazuri, kama sipati sapoti yenu nyinyi kwa yale maono yangu, ni kazi bure. Tatu, tusibakilie kwenye mifumo ya kubebana. Madaraka yote inakuwa ni uendeleshaji kazi, sio kwamba fulani ametoka hapa, mimi nikiingia nivunje vile alivyofanya ndio mimi ndio nimefanya kazi kubwa. Sio uongozi. Uongozi ni kwamba mwenzangu ameachia hapa na mimi nataka niwapeleke tuishie pengine, tuendelee. Maana hakuna hata Yesu aliachia Roho Mtakatifu kazi. Angebaki hapa tu nibaki duniani niwafunze. Kuna Roho naye atakuja kufanya nini? Kazi. Kwa hiyo kwenye kazi fanya ile ambayo umefanya hapa ambako umeishia, mwingine anzie hapa aendeleze. Sio kwamba umeishia hapa nije nibomoe ulivyofanya ili mimi nionekane nimefanya vizuri. Hizo sio kazi. Sasa kwenye kamati zetu hiyo ndo mimi nimeona. Ukiona kwenye mouse ni vita vya hivyo hivyo tu. Oh, fulani hataki kutoka kwenye madaraka nini na nini, tupige tumbomoe, fanye hivi. Sasa wewe umeenda kufanya nini? Kwa madaraka umesikia, oh, imekuwa kama ni cop sijui, umesikia Mkwala na nani na mwingine hapa na ndo Mchinda na Mchinda huu wameungana. Sasa nyinyi ambao mlichagua Mkwala, nyinyi ambao mlichagua Mchinda, ambao mnagombana huko chini chini, au kwa nini wamesema watambatana? Je, ni malengo yenu? Unaona, ni vitu ambavyo ukifikiria tunaonekana kwamba ni taifa ambalo yani kuendelea kwetu ni challenge. Na ndio maana Watanzania wanatucheka hata hapa Bowling Green. Wenzetu wanakula pesa miongoni mwetu. Utakutana ni mtu mmoja tu, mbembe mmoja ameenda onjo hapa, kuna hiki nini, chukua 2,000 hizi, nenda kae kimya, amesaini kwa ajili ya wabembe wote. Jamii ile inaangamia kwa sababu ya elfu hizi 2,000. Tuerevuke jamani.
Asante sana. Natumaini tumeongea mengi sana na kiongozi wetu ambaye ni mwandishi wa kabila la Wabembe hapa Bowling Green, Kentucky. Na kwa kumalizia, mwandishi haiza kiongozi wetu, ni husiana na sakata ambalo ulilizungumzia la elimu. Tunapendelea tumalizie na faida ya vijana ambao wanaweza wakapata elimu hapa nchini Marekani, ambayo elimu hiyo ikaja kuwa na faida sana kwenye nchi yetu tulikotoka. Hivi mtu ambaye anaweza akasomea fani hapa Marekani, akasoma, akabobea na akawa na vyeti, alafu akaamua aende kutafuta ajira Afrika, na vile ambavyo wanavyoheshimisha vyeti vya mtu alosomea Marekani na kuhitimu Marekani, na tukilinganisha na yule mtu ambaye anaendelea tu kuishi hapa, anaendelea kuona magorofa na magari na kuyatembelea, nani anaweza akawa na mwendelezo mzuri sana wa maisha kati ya watu wawili?
Ndugu zangu, hiyo ni swali nzuri na nimependa umeigusia, sababu imeingia moja kwa moja kwenye kazi zangu ambazo ninafanya mimi hapa kwenye ofisi ambayo tuko hapa. Nimesema Marekani tuna fursa nyingi na ni lazima tuzichukulie tunapozipata. Kusoma kwanza, kitu kikubwa kwanza, mtoto anasoma bure kuanzia kindergarten, kwa tunaita ndio chekechea, hadi chuo kikuu. Kuna baadhi wanasoma bure, labda kama itawezekana unaishia kwenye high school, sekondari. Hapa kwa mpaka sekondari diploma ni bure. Haulipi pesa, unalishwa, unapewa kila mahitaji yako yote ya shule. Wewe ni kwenda tu shule, kazi yako wewe ni kwenda tu shule. Hiyo ni moja. Pili, kama wakimbizi kuna fursa mbalimbali za kutusaidia kusoma. Kitaka nijiongeze kwenye lugha, kuna masomo ya lugha Kiingereza bure. Kitaka fani, hapa tuna mpango ndio unatumika hapa, tunaita vocation training. Ni mpango ambao unakusaidia ujifunze fani mbalimbali, ndio tunaita kwa Wafaransa enseignement technique. Ukipenda kusoma kuchomelea ile soudure, ukipenda mimi nataka niwe driver wa Wa matruck, ndo kazi nafanya mimi.
Ndo kazi unaifanya.
Ukitaka nitakuwa driver matruck mpate CDL, tunakusapoti, tunakulipia pesa ili usome. Ukitaka mimi nataka niwe nesi na niko mkimbizi, tunakubeba.
Kumbe nipo kwenye ofisi kubwa
Ila niseme kidogo hapa kuhusu ukimbizi. Mkimbizi aliye Marekani chini ya miaka 5. Maana Marekani katika sheria yao, kama umekuja na ukimbizi, umekubaliwa kuwa mkimbizi Marekani kisheria, baada ya mwaka mmoja unabadili status. Unakuwa mkimbizi lakini umeshakuwa mwikaji kudumu, Unakuwa permanent resident.
Mkaaji wa kudumu Marekani.
Baada ya miaka 5 umekuja kama mkimbizi lakini una uwezo wa kuwa raia. Ndio maana Marekani hawachukulie wakimbizi walio zaidi ya miaka 5 kuwa ni wakimbizi. Wanaanza kuwaona kama Wamarekani sababu una uhuru wowote ule wa kuchukua uraia. Ndio maana sapoti yote ya ukimbizi inapewa watu walio chini ya miaka 5 ili wengi walijue. Sasa hapa ukiwa mkimbizi chini ya miaka 5 Marekani, kwenye ofisi yangu hapa, na unasema ninataka nisome hapa hapa muda huu sasa hivi na kuandikisha, sababu hizo fursa tumezipata hapa. Ukitaka kufanya unesi, tunakubeba kwenye masomo ya unesi. Ukitaka wewe, mimi nitasoma kuchomelea, tunaita soudure, tunakubeba. Ukitaka mimi nataka nijiongeze nipate hata driver license ya nani ya CDL ya kutembeza malori matruck, tunakubeba huko, tunakulipia pia kila kitu, usome ujifunze Bure.
bure.
Na jamii yetu najua hili nalisema kila siku, lakini mshangazo sipate watu wa jamii yetu. Napata wa Spanish, napata wa Haitian. Jamii yetu kuna kama watu mbili au tatu tu ambao pia ninaendelea kuwasogelea ili tuone pale tutakapofikia. Yaani tunakimbia kusoma, na ndio maana ninasema kwamba kama hatuoni mbele taifa letu linakufa. Maana ukipenda taifa likufe, waime elimu, wape burudani, miaka 5 10 baadaye wanakufa wote, maana hakuna anayeongoza mwingine, hakuna anayeonyesha njia kwa mwingine, hakuna kioo cha jamii.
Wote wanaingia nini kampuni kunywa pombe. Hii rika yote nakupatia miaka 10 tu baadaye. Leo tuko 20 na ngapi? 25, 35 inapokuja. Hii rika yote nakwambia hapa, angalia maisha yao. Wanaokuja kampuni na kunywa pombe hawapo. Sasa itakuwa ni nini? Itakuwa ni mzigo kwa jamii kuliko kuwa faida kwa jamii. Kwa hiyo nashauri wanaomsikiliza, wanaotusikiliza, utakaopata fursa kutusikiliza na kutuangalia, tumeni watoto wenu wasome. Wewe baba, wewe mama, sio kwamba mtoto amefikisha miaka 15 uende ufanye kazi, wenzako wanalipa mabili bili, hata haita kukuua kama unaacha mtoto asome ajiendeleze miaka 2 3. Hizi kazi nilipokuwa Afrika, Wamarekani wakienda kutembelea kule, naona wanatembea kama wanadunda dunda hivi. Nilikuwa nafikiri kwamba ni fashion, ni mwendo nini, lakini nimeelewa ni kazi. Unatumika masaa 12 umesimama, mishipa ya mwili inafanya nini? Inanyooka, ifanye tena movement. Kwa hata kutembea kwako unaweza kukokota nini? Unaweza kukokota mguu. Angalia watu wengi sana wanatembea, ukitembea around na mtu anatembea tembea ameshaanza kukokota mguu. Uone wazee wengi tu wa Marekani hapo, ukiona uone wanavyotembea, sababu wametumika kazi zilizo nguvu sana. Kwa hiyo mtoto akijiendeleza kielimu, kwanza amekimbia hii kazi ya factory ya kila siku, mizigo, somba, fanya hiki, unalala mwenyewe kama utaamka kesho. Pia nakusaidia, utasaidia jamii. Tukiwa na maloya wanatufunza vitu, e bwana, hii kesi Marekani si nzuri, hiki hapana, hiki ni kizuri. Tukiwa na manesi, tukiwa na madoctors, watu wengi wanakufa wa jamii yetu. Mimi hili nimetambua kwa magonjwa ya babangu kulingana na wakalimani wanaotusaidia kwenye mahospital. Ndio maana unasikia mtu anaenda kwenye hospitali eti ugonjwa ukaonekana. Hapana, yule ambaye alifanya ukalimani amesema tofauti na unavyomwelekeza wewe. Kwa baba yangu nilivyoenda naye kwenye hospital wakati mmoja anaenda kufanya matunzo, nani mganga anasema kwamba wameona kitu kwenye liver. Liver ni mapafu. Lakini yule anayekariri anayefanya ukalimani anasema kwamba wameona kitu kwenye moyo wako, kwenye roho, tafadhali, kwenye roho. Nikamwambia ah, hii ndio tatizo, maana wakalimani wanaua watu wetu sana. Ndio maana wewe unasikiliza kitu kwenye fasi nyingine au unauma kitu fasi nyingine, lakini unapomwambia, ukiangalia wakalimani wengi sana ni wa Kenya au wanaopigiwa simu kwenye online. Kiswahili cha Kenya na cha kwetu ni tofauti sana. Na tunawapa habari ambazo wanapana habari ambazo sio sahihi. Unaenda hospital wanakuambia tuko na ugonjwa kwa vile ambavyo waliambiliwa kwamba wewe unaumwa na huku wewe unaumwa. Unarudi nyumbani, ugonjwa unaendelea kufanya nini? Kukua. Kesho unafanya nini? Unakufa. Kwa hiyo ndugu yangu tuwe na wepesi.
Halo.
Ah, nitakuita kwa dakika moja kiongozi, samahani kidogo nitakuita. Ya huyu na wananipigia. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe na wepesi wa kubeba watoto wasome, maana hata kwenye ukalimani tukiwa na mtoto wetu atakusaidia useme Kibembe, hapa ni habari nzuri. Ukienda kwenye ofi nani kwenye service mbalimbali hapa hatuna Wabembe, hatuna. Anzia hapa National Center hakuna Wabembe. Nenda kwenye ofisi mbalimbali hapa kuna Wabembe, labda kidogo hii ambayo nimejikuta hapa kwa neema ya Mungu, lakini pia nawakaribisha Wabembe waje, wananikimbia. Kwa hiyo tutakuwa jamii gani ambayo hatutaki kuendelea? Nimepata bahati kupitia hii kazi, tulikuwa Houston, ilikuwa ni mkutano mkubwa sana wa immigrant wote wanaotumika na ma non profit na organization mbalimbali hapa Marekani. Nimekuta kuna Wasomalia, kuna wa nani wa sijui wa Ethiopian, wa nani, wa Nigeria, wa South African, wengi sana kule, tulikuwa wengi sana wa African kule. Lakini angalia, mbona Wabembe tumeshakuwa wengi hapa? Alikuta mbona niko mwenyewe tu. Kwa hiyo hatuko kwenye vitu ambavyo vinatusaidia kupata nini? Kupata connection nzuri. Kwa hiyo tukisoma, unakuwa umezoeana na Wamarekani, mnakuwa kwenye kazi na Wamarekani, Unapata ujuzi wa ziada wa kusaidia jamii yako. Sisi tunaonaga hapa kwetu Bowling Green, mfano ndugu yetu mtoto Gode ambaye ni police sheriff anafanya nini? Akipata habari anatuelekeza, sababu kuna mtu ambaye anapata ile habari anasaidia jamii kufanya nini? Kwa maelekezo. Kama tuna watu ambao wamefanya business, ambao wamesomea business mfano, ambao wamesomea nani sheria, ambao wamesomea uganga, ambao wamesomea hiki, tutapata habari nzuri, tutapata jamii ambayo imeendelea. Kwa hiyo fursa zipo, masomo yapo na kwa wingi ni bure, ila tunakimbia kusoma, hasa vijana. Tunafanya mambo ambayo sijui. Nikiangalia hapa wakati tuna michezo hapa ya mpira, tuna vijana wengi sana. Unakutana mamia na mamia ya vijana wamekuwa wameangalia mpira, wanacheza mpira pale, lakini wangapi wamejituma? Na wamoja labda wana high school diploma. Pia hata kama hauna high school diploma, ukiwa na ile miaka kuanzia 16 hadi 24, kuna Job Corps ni bure, ni miaka 2 tu, wanakusaidia kupata GED ambayo ni kama diploma ya hapa Marekani high school. Pia unasaidia kupata certificate kwa fani mbalimbali ambazo utataka kujifunza. Kwa hiyo ndugu yangu, ili nimeliita kwa Wabondo wote ulimwenguni, tuseme Marekani, siseme ulimwenguni, kwa Wabondo wote Marekani, tuchukue fursa tulizonazo kusoma. Mimi hapa niliambia watu, hata unatoka state nyingine, wewe tu chini ya miaka 5 nitakuchukua hapa na kugeuzia kesi kwamba umekuwa hapa na ni Kentucky ili upate fursa hiyo usome. Na waita wote popote ulipo, nataka kupata CDL, maana zinalipiwa ni 4,000 kama na ngapi. Njoo, njoo, nitakusaidia, utaipata. Nataka nifanye unesi CNA, njoo nitakusaidia, lakini kikubwa jua lugha, maana kila mafunzo yanahitaji lugha. Jua lugha na mengine yataendelea.
Okay, asante ndugu mfuatiliaji ambao uliamua kutenga muda wako kwa ajili ya kuweza kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Nicholas Uji.